Lakini kwa sababu bwana mdogo anazungumza namna hii, ameishiwa pumzi. Anajua kabisa kwamba haya ni maji marefu, si ndio jamani? Anajua kabisa wananchi wa Tunduma hawadanganyiki, hawawezi kumchagua kwa sababu wanafahamu. Na ndio maana baada ya kuona kwamba akikaa kwenye jukwaa namna hii, anasema nyie vijana wa Tundu Lissu, nyie vijana wa CCM, wana wa Chadema. Mimi nimekuja hapa sichagui Chadema wala CCM. Mimi nataka watu wote waje, wa CCM waje, Chadema waje, CUF waje, TLP waje, ACT waje, niwaombe kura wanichague tarehe 28 mwezi wa 10 kuwa mbunge wao. Siwezi kuwa mgombea, nimekuja kuomba kura kwa wananchi. Alafu naanza kuwabagua, naanza kutaja nyie vijana wa CCM au nyie vijana wa ACT. Hapana, mimi nataka niwaambie, nahitaji wana CCM, nahitaji wana ACT, nahitaji wana CUF, vyama vyote na vihitaji, na hata watu ambao hawana vyama na wahitaji watu waje hapa niwaombe kura, wanisikilize, wanielewe, niwaombe kura, wanipigie kura tarehe 28 mwezi wa 10. Hiki ndicho ambacho nimekuja kukifanya hapa. Amekwenda mwaga kura, anasema yeye vijana wa Chadema huko, akakuta watu wametulia tu wanamcheki. Sasa watu wamekuja kukusikiliza, waambie unataka nini kwao. Unasema mimi nimeshinda, nimepita bila kupigwa. Wananchi wakasema huyu anatubabaisha tu hapa, wakachana naye. Sasa mimi nataka niwaambie hata ndugu zangu wanachama wote wa Chadema, naombeni niombeni kura kwa wana CCM. Kama una rafiki yako ni mwana CCM, niombee kura, nipigie kura tarehe 28 mwezi wa 10 niwe mbunge wenu. Kama kuna mtu wa ACT, yupo mtu wa ACT ni rafiki yako, nenda kamwombe kura. Usimbague mtu, tunahitaji maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Nikiwa mbunge sitakuwa mbunge wa Chadema peke yake, nitakuwa mbunge wa wananchi wa mji wa Tunduma, CCM, Chadema pamoja na vyama vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nahitaji kuwa kiongozi wenu. Na unajua ndio maana wanasema kwamba nafasi unaweza ukapata nafasi, na baada ya kupata nafasi ikakupa kiburi, ukajiona una akili kuliko watu wengine, na ukajiona wewe ni bora kuliko watu wengine na una bahati kuliko watu wengine. Lakini nataka niwaonyeshe, nataka niwaambie bwana mdogo Silinde, wananchi na watu ndio wanaoweza kukuondoa chini mpaka kunyanyua kwenda juu. Lakini wakiamua kukushusha, watakushusha wananchi na sio mtu mwingine. Na ndio maana wakati amekuja hapa mwaka 2010, mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa. Amekuja mwaka 2010 hapa, hana chochote, ana shilingi 25 tu mfukoni. Amekuja na yeboyebo na kaptula hapa. Nikatoka nje kwanza kumzungusha kwenye vilinge vyote, kila maeneo nilimpitisha. Nikamwambia ndugu zangu mwaminini, watu wakaniona Mwakajoka, wakasema kama Mwakajoka amefanya vizuri na anasema yuko vizuri huyu, ngoja tumwamini. Mbona yazungumzi haya leo? Lakini leo anajiona mwenye akili, anasema kwamba eti yeye ameshapita bila kupingwa, kwa hiyo hahitaji kura zetu tena. Mimi naomba hiyo kura nipeni, alafu nimgaragaze aone jinsi gani ambavyo. Ndugu zangu, mimi nawaomba wote wananchi wa mji wa Tunduma, naomba wote wananchi wa mji wa Tunduma, kwa sababu Chadema sina wasiwasi nao, watanipigia kura nyingi kabisa za kumwaga. Kwa hiyo CCM jipangeni kulipa kura, na wananchi wengi wa Chama cha Mapinduzi wamesema kwa sababu hatukumchagua kwenye kikao cha ndani kama wajumbe tulikuwa kichwa chake, na kwa sababu amepitia mlango wa nyuma, wewe mwacha atatukuta na kwenye kura, Mwakajoka kupokea kura nyingi kutoka kwetu. Wewe nasubiri kura nyingi kabisa kutoka upande wa Chama cha Mapinduzi. CCM sio kwamba hawana akili, waliona kabisa kwamba Silinde haiwezekani. Alikuwa anatutukana juzi akiwa Chadema, alikuwa anatusimanga juzi akiwa Chadema. Tumekaa na mwenzetu tumekaa na mwenzetu hadi kwa muda mrefu, tumejenga chama, tumeshirikiana naye, kwa nini tumpe Silinde? Wakaamua kumpa Aden Mwakyonde. Msimuone Aden Mwakyonde, muoneeni huruma. Anatembea na yule mtu lakini moyo wake unalia kwa sababu mtu aliyemchagua. Anatembea na yule mtu, sio kwamba anataka. Anatembea na yule mtu, amemwambia ukimwacha bila kumuuza, sisi na wewe tutakushughulikia. Kwa hiyo Aden Mwakyonde anatembea huku roho yake imeinama chini, hana muda kabisa wa kufanya mambo yake, kwa sababu tu hana namna wamemlazimisha. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeanza kuwaletea wananchi wagombea ambao hawahitaji, alafu wanachukua makampeni manager kwamba kuwalazimisha Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kama wao wanataka kuondoka na Silinde, wanasema eti Silinde lazima ashinde, na wahakikishia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya atawatawala watatu wenu huko mbele.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.